Project kwa hiyo ikimaliza ni pale kubuild ile process ya mwanzo. Inaweza ikachukua muda kwa sababu kwa mara ya kwanza itatumia muda mrefu kudownload vitu ili kuiweka system iwe sawa. Lakini project yako ya pili ukitengeneza size itaenda haraka haraka tu, kwa hiyo utakuwa hamna shida. Hii inayoonekana sasa ndio activity tulioisema. Hii ni activity. Na hapa pembeni sasa huku unaona hizi ni kama vile tools au kama tulivyoona jana kwenye palette jana, ni zile components ambazo unaweza ukaziongeza hapa kuboresha au kufanya interaction ya app yako na user. Kwa mfano hapa unaweza ukaweka button hii hapa, ukaichukua ukaidrag ukaiweka hapa, ukachukua hivi vitu radio button ukaweka hapa kama hivyo, umeona? Sasa kitu ambacho pia tunatakiwa tujue hapa kuna sehemu mbili. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili hapa. Hapa chini ukija utaona kuna section ya design na tabu ya text. Kwa hiyo kama ukiwa baadaye mtaalamu unaweza ukaja hapa kwenye text ukaanza kuandika kodi zako kupitia hapa kwenye design. Kwa hiyo menu ya Android Studio kama unavyoona hapa juu kuna menu mbalimbali, alafu hapa inafuata ToolBar. Kwa mfano hapo ukienda file utakutana na huko option open nini, ambazo pia unaweza ukatumia hii hapa open ku open project mbalimbali. Hii hapa button ndo tutatumia ku run, na hii hapa itakuwa ndo nani tutatengeneza AVD. AVD ni virtual devices. Umeona? Android Virtual Devices AVD Manager. Kwa hiyo hapa tutakuja sio muda mrefu hapa kutengeneza kifaa kimoja cha nani au hiyo virtual devices ya Android. Huku ni kuonesha sasa nani file structure ya Android. Kwa hii hapa ndo app yenye folder kubwa liko app. Alafu hapa ndani kuna ile hapa folder la nini la manifest. Humu ndani kwenye manifest kuna faili moja la manifest ambalo hili faili ni muhimu sana. Lina define application yako pamoja na permission ambazo zinahitajika kwenye hiyo application. Kwa mfano unapo install app mpya, mwanzoni pale utakuwa kuna message waga inakuja allow device permissions. Zile permission ndo zinakuwa defined kwenye hili file. Kwa mfano hiyo app inataka ku access phone book, inataka ku access wireless au vitu vinavyolingana na hivyo, pictures na nini. Kwa hiyo lazima upitie kwenye hili file, useme kwenye hili file kwamba ili hii app itahitaji vitu 1 2 3. Nikiingia humu kwenye Java yanakaa mafaili ya Java. Hapa kwenye res manake resource file kuna mafaili ya XML yanakaa humu pamoja na images kama ukiweka. Nikija sasa hapa ndani kwenye hii option ya kwanza au hii package ya kwanza, nitafungua humu ndani na nitaona ile neno main activity ambayo ndo tuliandika pale mwanzoni tunavyoanza. Kwa hili ndio la faili la Java ambalo lina control layout inayoonekana kule mbele, layout ambayo ndiyo activity. Kwa hiyo nikitoka hapa nataka nikuoneshe faili la pili, mafaili ya XML. Kwa hiyo unakuja hapa unarekebisha, vile vile unakuja hapa kwenye layout unaiona activity yako ambayo activity main hii hapa, unafika pia unarekebisha, na huku kwenye layout unaona mionekano miwili, muonekano wa design pamoja na muonekano wa nini. Na hapa mwanzoni unaona imeanza nani na XML. Kwa hiyo hili faili limeandikwa kwa nini? Kwa XML. Kwa hiyo mpaka hapo nafikiri tumefanya kazi nzuri sana. Sasa nataka tu tufanye mabadiliko kidogo. Nataka tubadilishe hii hapa, badala ya kuwa hello world iwe tuseme nani ihusiane na nani yetu, tuseme habari catalog kwenye nani yetu. Ndio. Kwa hiyo nitakuja kwenye layout yetu, lakini hii layout hapa katikati imeinclude faili jingine linaitwa layout content main. Kwa hiyo hapa hutaona kitu chochote. Kwa ili niweze kuedit ili lile neno limekuwa defined kwenye hii hapa. Kwenye Android Studio ni rahisi. Unaweza ukaja hapa ukaclick ili faili au ukabonyeza control. Hii hapa ni ukibonyeza control, hii hapa inabadilika inakuwa kama link vile, na itanipeleka moja kwa moja kwenye hilo faili. Kwa hiyo nitafanya hivyo, nitakuja hapa na nikija kwenye kodi zake nitaona kuna text view. Text view ndo inayoonesha maneno kwenye layout yetu. Kwa hiyo nitabadilisha hili neno na kuweka kile kitu ambacho tumetaka. Kwa hiyo nitasema habari. Kwa hiyo kama nimeridhika, nimefurahi, na kuja huku kwenye nitaona yale mabadiliko yanatokea on the spot. Kwa hiyo kabla sasa hatujaenda zaidi, kwa hiyo hapa nilikuwa nakuonesha mipangilio ya Mafaili kwenye Android Studio.